Mwenzako kasema atatoa milioni 100 kila siku. Mimi nazifuata milioni 100 kwa Bikidawa.
Zifate tu baba yangu, mi hilo dau limenishinda. Mbona mnakodoleana macho tena? Eti Sam, mbona mnaangaliana usoni? Nimesema hivi, hizo milioni 100 ambazo ana uwezo huyu Kabwegele kuzitoa, mimi siwezi kuzipiku hapo kwa kweli. Utanimaliza mapema, utanipuna mapema na hamu zangu hazitaisha. Mimi naomba tu uende kwa Bikidawa. Nitakapojiimarisha vizuri kuipiku hiyo milioni 100 nitakufuata.
Aise, mbona kama mchongo unaenda kufeli?
Bikidawa, nimegive up mwanangu. Huo mchongo uliotaja wa milioni 100, hilo dau mimi siwezi kulipiku. Kwa hiyo nakuachia kwa moyo mmoja. Nenda na huyu mwanaume kafanya unavyofanya, karuke naye, mgeude, mgedudue, vyovyote vile. Mimi huyu tena sina haja naye. Milioni 100, upiku milioni 100. Sijui pesa umezitoa wapi shoga yangu. Hadi naogopa. Milioni 100. Ha, kwa kweli hilo limenishinda. Mchukue tu we nenda naye kwa moyo mmoja. Huu mchongo umefeli tayari. Limekataa kuingia kwenye mtego. Sam, tuondoke babangu.
Kwa hiyo Bikachala, are you sure uko tayari mimi niondoke na Bikidawa?
Ondoka zako. Ondoka zako babangu. Mimi siwezi kupiku hilo bili. Hilo bili siwezi kulipiku. Milioni 100 kuipiku ni kazi. Yaani kutoa milioni 100 kila siku mimi kwa kweli nimeshindwa. We ingia ndani, kusanya vilivyo vyako, vilago vyako, nguo zako zote, kusanya uondoke. Nilipokumwagia pesa panatosha. Mimi sitoweza kulipa hizo milioni 100 na uzidi. Nenda kaenjoy na huyu mama. Ana pesa huyu tajiri. Kama anaweza kutoa milioni 100 kwa siku, ina maana kwa siku 7 tu tayari ana milioni 700. We hilo dili mimi siliwezi. Siliwezi kabisa. Kweli kutesa kwa zamu. Ina maana Bi Kachala unataka kuniambia kwamba umeshindwa hata kuongeza milioni 5 kwenye hiyo 100. 105 ukanipikwa hapo nikakuachia ili futa. Mimi katika vitu ambavyo sivipendi kwenye maisha yangu ni kufirisika. Ni kufirisika wakati bado nina utamu wangu. Unajua mimi nikimpa huyu pesa zote zikaisha, sasa nikimbia huyu. Akaondoka huyu na sina hata 100, kanipulula zote. Nitapata wapi kibenteni kingine? Nife na utamu wangu, nife na ugwadu. We, hilo swala haliwezekani. Mimi nimekuachia nafasi, nimekupa nafasi. Nenda kamalizia hapa palipobaki, Bikidawa. Mimi huyu kijana tena basi.
Ungejaribu kwa mara ya mwisho Bikachala. Kuna baadhi ya vitu bado sijakupa, kuna matilio kibao sijakupa kwenye mahaba. Kuna vitu vingi nilikuwa nawaza kukufanyia kitandani. Kwa hiyo ungejaribu basi kwa muda mfupi tu, hata ungetoa kwa siku 5 tu, 100 100 mara 5, basi ungejionea mambo mazuri zaidi ya haya ambayo umeyafaidi kwa siku hizi chache tulizokuwa pamoja.
Ehe, swadakta kabisa Bi Kachala. Ungeumalizia utamu wako kwa sababu kijana anaondoka na utamu wako ujue huyo. Kama unaposikia hapo, kasema kuna vitu vingi bado hajakuonyesha. Kuna matilio kede kede ambayo angetakiwa kukupatia, hajakupatia bado. Ungetoa tu hata 100, hiyo, hata hiyo milioni 100 basi mimi nakuachia. Kama haina haja ya kunipiku. Hapo hapo kwenye 100 mimi nakuachia.
Ya, umeona? Kumbe rafiki yako anakupenda, anakupenda sana Bikidawa. Umeona? Kakupa ofa, kasema hata ukifika kwenye hiyo 100 basi anakuachia. We toa hizo 100, mimi niendelee kubaki hapa. Mimi mwenyewe hapa nimepapenda sana.
Nimesema sitaki. Sitaki. Mbona kama mnaniuzia mbuzi kwenye gunia? Nimesema mimi sitaki, simtaki huyu kijana, ondoka naye Bikidawa. Mbona hutaki kunisikiliza lakini? Sitaki milioni 100, mimi sina uwezo wa kuzitoa. Mnataka nifirisike mimi? Halafu mbona kama mmetengeneza mchongo pamoja mnanilazimisha wakati mimi nimesema sitaki. Mbungo nilipoila panatosha bibi, we ondoka naye. Mchongo umefeli sana.
Wewe nao unacheka nini? Hebu kuwa serious basi. Unakuwa unacheka cheka, unakuwa mjinga mjinga. Ndio maana mimi sipendi kwenda kwako. Licha ya kuwa kwamba unakwenda kutoa milioni 100, lakini sina mpango wa kuja kwako. Mambo yako hayo hayo ya kucheka cheka ovyo ovyo.
We dogo, ingia ndani, kakusanye kila kitu kilichokuwa chako.
Basi, I'm sorry.
Kakusanye makalabwasha yako yote, usiache hata vyupi. Chukua kila kitu uondoke. Mimi kutoa milioni 1 siwezi. Mfate yule wa milioni 100. Mimi 100 siziwezi kwa kweli. Ondoka, nishastuka. Utanipuna wewe baba. Nitaishiwa mimi pesa sina zote, nitaisha pesa, halafu nitakufa na utamu wangu. Utamu utakuwa bado haujaisha, pesa zitaisha. Yaani katika siku ambazo naokota dodo mchangani ni leo, na tena sio mchangani tu, hili dodo naliokota jangwani, katikati ya jangwa kwenye ukame, halafu nakuta dodo lililodegeda. Sam, Nenda kachukue vikarabwasha vyako tuondoke, au unataka hadi unasema kofi?
Ah, nani wa kunasa makofi bwana wewe? Hilo swala haliwezekani. Hawezi hata kidogo. Hebu tuondoke kwanza Bikidawa. Sina haja hata na hizo nguo.
Acha aende mwanakwenda. Sitayaweza kwa kweli. Milioni 100. Milioni 100. Hivyo unaita mchezo na pesa eh? Unajua pesa kama upele tu unajikuna huwa. Eh? Au anajua upesa kama ushuzi tu ukijitega hivi ukibinuka huwa. Pesa zinatafutwa. Mimi nitoe milioni 100 kila siku kwa sababu ya mbungo? Kama ni mbungo ni bora hata nijimalize mwenyewe tu. Naenda kutafuta kimasini changu cha bei rahisi kinanichezeshaga hapa ndani, basi tu amu zangu zikiisha nalala, kuliko kutoa milioni 100 kila siku. Ufala huo. Mwanaume mwenyewe chali kimoko.
Oya Shemtoi. Anko. Familia. We jomba. Huyu dogo tena sasa kaenda wapi huyu? Mimi nataka nimtonye angalau nimpe hata kiasi kidogo cha pesa, mimi nimejipata. Oya Shemtoi. Oya familia. Dogo. Udogo vipi mbona simuelewi? We Shemtoi. Humu hamna mtu humu. We dogo janja. Shemtoi. We toka nje, mimi mwenzako nimejipata, njoo uone raba ya shilingi 200,000 niliyotia mguuni. Shemtoi. Ah, udogo humu hayupo. Mlango unaonekana kama umefungwa. Ngoja nicheki. Wewe unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini hapo kwenye milango ya watu? Hebu toka kwanza hapo mlangoni, toka, sogea nyuma. Mzee, mbona hivyo sasa kuko tishana tishana mwanangu? Kwani wewe hujui kwamba mimi nilikuwa naishi hapa na mwanangu Shemtoi? Tulikuwa tunaishi wawili hapa. Sasa mimi nimejipata, nimepata sehemu ya kuishi nyingine, nalelewa na mshangazi. Leo nikaona si mbaya nije nimcheki mwanangu hapa Shemtoi. Hiki nacho kumbe ni kishenzi kama kilivyo kile kishenzi chenzake. Wewe sikiliza wewe kijana. Hapo hayupo Shemtoi tena. Shemtoi kashindwa kulipa kodi kwenye hiyo nyumba, nimemtoa. Nimesalambua vitu vyenu vyote nimevitoa. Hakuna chenu hapa tena. Sitaki kuwaona, au mnataka hadi niwavunje miguu? Sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu, natafuta mteja mwingine aingie hapo. Mzee, wakati unaongea na mimi sasa hivi, hebu ashumu kama unaongea na mtu wa level zako, kwa sababu mimi nimekushinda kihela saa hizi. Umesikia mzee wangu? Halafu unapayuka sana. Yaani distance, licha ya distance tuliokuwepo, ila bado naona kuna idadi ya maji yanakuja kama manyunyu fulani hivi. Mate, unatoa mate mzee wangu. Mimi mwenyewe saizi nina hela, nalelewa na mshangazi. Hiki kiatu nilichovaa hapa namaliza kodi ya mwaka kwenye nyumba yako hii. Kwa hiyo usiniongelee kwa kebehi. Dogo kaenda wapi kwanza? Ulivyomtoa hapa dogo kaenda wapi? We kijana wewe. Usiniulize maswali ya kijinga namna hiyo. Kama ni Shemtoi nenda kamtafute huko. Mimi sijui alipo. Usiniulize maswali kuhusu Shemtoi. Umenisikia we kijana? Halafu nitakuburuza makofi unione mimi sio mtu mzuri. Hebu ondoka kwanza. Najisi kabisa nyewe kwenye nyumba yangu. Sitaki kuwaona hapa. Eti nina hela, nina hela. Bange zinakuchanganya wewe. Okay shega mzee, hamna noma, umeshinda kwa leo. Barida. Lakini nikwambie nini mzee wangu, unajua nini? Itikia unajua nini mzee wangu? You produce a lot of water.
Ndo nini sasa?
Yaani unatoa maji mengi sana mdomoni, manyunyu hayo. Unaongea sana. Na watu kama nyie hamnaga hela.
Sawa, ondoka sasa.
Naondoka. Ondoka ndiyo. Ondoka katika nyumba yangu. Wakati unasema unaondoka, huku unachekenua kishundu mdogo mdogo. Unaondoka au unataka hadi nikuitie mwizi? Mwizi! Alafu mzee naomba tuheshimiane ujue.
Mwizi huyo.
Oya mzee tuheshimiane ujue. Nyumba za urithi zisikutie kiburi wewe.
Huyu ni mwizi huyu.
Nyumba za urithi za
We mwizi we. Mwizi huyo.
We dogo, taarifa zako nishazipata. Sasa kabla sija kukwangua masharubu hayo na kipande cha chupa, na kuomba nyanyuka hapo ulipokaa, toka nje, urudi nyumbani, nenda mtaani kafanye kazi weye. Aisha, mimi yule afande alivyokuwa anaita hapa, afande Kwicho, ukaitika nikajua jitu la maana mbavu limekwenda juu, kumbe afande Kwicho mwenyewe kama mimi. Sasa sikiliza afande, mimi kuondoka hapa hilo swala haliwezekani. Wewe ushawahi kuona wapi Mtu anaondoka sehemu yenye neema. Hii ni neema kwangu, siwezi kuondoka kwenye malazi ya bure. Mimi nipo hapa hadi kieleweke. Mimi ni mfungwa. Mie hapa kituoni hadi sasa maafande wenzangu washanipa jina, wananiita Afande Kwicho, mzee wa kufyatua kizazi. Dakika 2 mbele sikuachi. Sasa mimi nakuuliza mara ya mwisho, hapo watoka hutoki?
Hapa sitoki.
Nakuuliza tena mara ya mwisho, watoka hutoki?
Sitoki.
We bwana toka!
Sitoki.
We bwana toka!
Sitoki.
Ala.